Bana, nilikuwa najaribu kupitia hapa kuangalia angalia kwenye mitandao ya kijamii nini kinaendelea, nikakutana na video ya Wizkid. Tunajua kama Wizkid ni msanii mkubwa na safari hii anatamba na ngoma yake ambayo ameshirikiana na Tyla. Ukipita kule mjini TikTok utakutana na challenge ambayo wanaifanya wadada. Nenda TikTok alafu search Wizkid pamoja na Tyla featuring Tyla new song challenge. Utaona wadada vile ambavyo wanafanya. Sawa. Sasa nikaa nimepita pita kwenye mitandao ya kijamii hapa, nikakutana na video ya Wizkid akiwa na anajirekodi ngoma ya Harmonize ambayo ni Single Again. Tunajua kwamba kwenye hii ngoma ambayo Harmonize ameitoa alifanya remix ambayo alikuwa amemshirikisha Ruger pamoja na msanii wa South Africa ambaye anaitwa Skosana. Na ile ngoma imeenda kinoma noma kwa sababu imemfanya mpaka kutambulika zaidi kwa upande wa kimataifa, hasa kwa upande wa South Africa pamoja na Nigeria. Lakini pia ni moja kati ya ngoma ambayo imempa manufaa kidogo Harmonize na kufanya show nje ya nchi kwa upande wa Marekani. Kuna show moja ambayo Harmonize alifanya akiwa Marekani, na ngoma kubwa ambayo aliperform ni ngoma ya Single Again ambayo ni remix ambayo amemshirikisha Ruger pamoja na Skosana. Sasa tazama hichi kipande cha Wizkid akiwa anasikiliza ngoma ya Harmonize ambayo inaitwa Single Again akiwa anapiga vitu. Tazama hii video, sitaki kuongea sana, nataka nikuonyeshe hichi kipande cha video ambacho Wizkid amejirekodi akiwa anasikiliza ngoma ya Harmonize. Tazama. Sawa, umeona hicho kipande cha Wizkid akiwa anasikiliza ngoma ya Harmonize ambayo ni Single Again. Sijajua kama hii ilikuwa ni remix au ni original. Lakini ni hii ngoma ambayo amepost Wizkid, kwa watu ambao watakuwa hawaijui labda, unajua Wizkid ana mashabiki wengi hasa nje ya nchi, yani duniani kwa ujumla. So mimi naamini hii video watu wengi sana watakuwa wamefanyaje, wameiona, lakini huenda kawa wamesikia na wakaipenda, lakini hakuna namna yoyote ambayo wanaweza wakaipata kwa sababu ni kipande kifupi sana ambacho yeye amepost. Lakini mimi naamini wasanii wengi duniani huwa wanasikiliza ngoma za zetu kwa upande wa Tanzania, lakini huwa hawaposti. Mfano kuna ngoma moja alionekana Wiz Khalifa akiwa anasikiliza amapiano, imepelekea mpaka kuja kuposti akiwa anafanya mazoezi. Lakini pia msanii mmoja wa Manchester United pia alionekana akicheza ngoma ya Komasava. Lakini pia Elanga amekuwa ni anamkubali sana Diamond, ngoma nyingi ambazo Diamond akitoa hasa mapiano amekuwa akifanya challenge. Lakini pia kuna hadi ushangiliaji. Nimeona ushangiliaji mmoja aliyofungaga kwenye goli moja na alishangilia Komasava. So ni kama vile washikaji wa kimataifa huwa wanasikiliza sana ngoma zetu, lakini vile tu kwa upande wa support unakuwa ni mdogo. Mfano kama Wizkid hapa, mimi nilitegemea labda hii ngoma naamini anaisikiza mara nyingi na ndio maana hata anayo kwenye gari yake. Lakini swala la support limekuwa dogo kiasi kwamba ameposti kiasi kifupi sana cha ngoma, kiasi kuhakikisha kwamba hata mtu mwingine hata akisikia ile ngoma hawezi kuipata. Nikisema hata mtu hawezi kuishazama ile ngoma hawezi kuipata. So hicho ndo ambacho nimesema leo ni share na wewe, lakini pia unaweza kutoa maoni yako juu ya hii ngoma ambayo ameiposti Wizkid kupitia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram, lakini ni kwenye Insta story. Je, unaamini hichi kipande ambacho ameposti Wizkid kinaweza kuleta manufaa yote kwenye ngoma ya Harmonize kwa labda kupata mashabiki wengine tofauti? Drop comment yako hapo niambie, lakini pia kama bado hujawa mwanafamilia bora kabisa wa Plus Media, ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unabonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, alafu itakuwa poa kinoma noma. Mimi naitwa Tony, sina la zaidi. Bye bye.